Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni asubuhi nyingine tulivu, asubuhi Bwana ambayo ameifanya nasi tutaishangilia na kuifurahia. Nikukaribisha katika kipindi chako pendwa cha maombi ya mashujaa ya asubuhi. Unaanza na Mungu. Ujanja ni kuanza na Mungu. Haleluya. Basi anayekuletea kipindi cha leo ni ndugu yako, rafiki yako, mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma, yuko pamoja nawe katika jina la Yesu. Tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru na kukuinua na kukutukuza kwa sababu wewe ni mwema, unatujali, unatupenda na kutuwazia mema. Pokea sifa, utukufu na heshima hata sasa. Mungu, jina lako libarikiwe. Tusaidie kuelewana na neno lako tunapoenda kutafakari ili tuombe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Basi ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Mika sura ile ya 8, sura ya 6 mstari wa 8. Mika sura ya 6 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mfumo wa maisha ya mwanadamu si yeye anatakiwa aishi vipi, sio yeye anataka aishi vipi, bali anatakiwa aishi anavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu mifumo na namna Mungu anataka wanadamu waishi alikwisha kuitengeneza tangu awali. Ndio maana katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 sema yeye amekuumba, yeye anasema ya kwamba yeye umeumbwa katika Kristo Yesu ili kutenda matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili uenende nayo. Kwa hiyo kumbe hatuchagui tunataka tuishi vipi, bali tulichaguliwa tunatakiwa tuishi vipi sawa sawa na kusudi la Mungu kumuumba mtu. Unajua watu wengi wanafikiri walikuja kwa bahati mbaya, lakini Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua. Mimi Mungu alinijua nitakuwa nani, wewe Mungu alikujua utakuwa nani. Na ndio maana ni muhimu sana kutafuta kuishi mapenzi ya Mungu. Watu wengi wanahangaika na kusumbuka kwa sababu hawajajua Mungu aliwaumba wafanye nini. Na mara nyingine badala ya kutulia kupata ufahamu na mwelekeo kutoka kwa Mungu, wanajaribu kushika hiki, kushika kile, kushika hiki, wakifikiri ndio namna ya kufanikiwa, na mwisho wanachoka na kukata tamaa. Biblia inasema yeye mwanadamu, Mungu amekuonesha yaliyo mema. Mungu anataka nini? Anataka wewe utende haki. Kutenda haki maana yake ni kufanya unavyopaswa kufanya. Haleluya. Unapokea unachotakiwa kupata. Neno haki maana yake ni kile ambacho ni stahiki yako, sio cha mwingine, sio cha kuokota, kile ambacho ni cha kwako. Na hili limekuwa mtihani mkubwa kwa watu wengi wa Mungu. Wameshindwa kutenda haki, wameshindwa kutenda haki, wameshindwa kupenda rehema, wameshindwa kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wao. Matokeo yake wameishi katika maisha ya mateso na dhiki na maumivu makali, kwa sababu wako nje ya mfumo. Mfumo ndio unaoleta baraka zilizokusudiwa. Mfumo ndio unaoleta amani iliyotakiwa. Mfumo ndio unaoleta utajiri uliokusudiwa. Hebu geuka sasa, anza kuishi kile Mungu anataka ufanikiwe. Ni wakati wako wa kufanikiwa uko karibu, lakini tatizo unaishi nje ya mfumo. Mungu akubariki sana. Amen. Basi kwa kusema hayo, nataka tuombe. Mungu afungue macho yako ya rohoni na akili zako ili uweze kujua kipi ulipaswa kukifanya kwa makusudi halisi ya kuletwa kwako huko duniani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wapo watu wengi wanachoka, wanalia, wanaumia, wanahudhunika, wanateseka kwa magonjwa kwa sababu wanaishi nje ya kusudi na mfumo uliokusudiwa. Kwa mamlaka ulionipa leo, Mungu wangu na Baba yangu, ninainua nia zao za ndani zikapate kuona ili waanze kuishi sawasawa na haki na mfumo uliokusudia, na kupitia mfumo utakaokuwa sahihi, baraka zao zianze kuambatana nao na maisha yao ya kufanikiwa yakawe halisi katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na uongo wa shetani kwenye maisha yao. Ninafukuza kila fikra potofu na ninapanda fikra sahihi katika jina la Yesu, kwa kuwa waliumbwa katika Kristo Yesu ili watende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili waenende nayo. Nami naachilia neema ya uponyaji katika kila eneo. Pokea utukufu wa Mungu na ushindi katika kila eneo kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke.
Amen. Basi ubarikiwe sana. Ni siku ya baraka, siku ya kuinuliwa, siku ya heshima, siku ya ushindi, siku ya kupendelewa. Tembea kifua mbele ukijua ya kwamba uliumbwa kwa makusudi halisi ya Mungu. Haleluya. Basi tukutane tena kesho, na endelea kuwasiliana na sisi kwa mahitaji mbalimbali, ushauri, maombi, lakini pia ukitaka kazi za mbalimbali za video, kurusha ibada zetu na mambo mengine kadha wa kadha, piga kwa namba hizo hapo, na baadaye watakujibu na mtazungumza nao ili tufanye kazi kwa pamoja. Kwa jina la Yesu ubarikiwe, amen.